Mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. Umetokea kupata jina kubwa sana hapa Tanzania katika modeling.
Sure.
Mwaka huu 2016 umekuwa wa aina gani kwako?
Well, mwaka 2016 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, lakini pia umekuwa mwaka mbaya kwangu pia. Kwa hiyo uko halfway.
Kwa nini? Kwa nini umekuwa mzuri?
Umekuwa mzuri kwa sababu ndani ya mwaka huu nimefanya kazi nyingi kubwa ambazo zimenipandisha kidogo kimaisha. Tofauti na last year nimepata endorse kubwa, matangazo. Ya, nimepata nafasi ya kuwa balozi wa vitu fulani fulani. Huo ni upande wa uzuri. Ubaya pia nimepata matatizo, nimekaa polisi, nimefiwa. Kwa hiyo huo ni mmoja wa matatizo na
Okay. Miongoni mwa kitu ambacho kimekupa headline zaidi mwaka huu ni uhusiano wako na Wema Sepetu. Sijui namna ambavyo zile picha zilivyovuja zilikuletea athari gani katika maisha yako?
zile picha, athari kubwa ambayo naweza kusema ni athari kuvuliwa uambassador kwenye kampeni ya Oxfam ambayo iko Uingereza. Kwa hiyo zile picha zilivyolink, walinipigia simu wakasitisha mkataba wangu. Nilikuwa na mkataba nao kwa miaka 5, hilo la kwanza. Lakini pia kubwa nyingine, nilifiwa na bibi yangu mzaa baba. Hilo pia. Kuna nyingine pia nikakaa polisi. Unajua kwenye maisha yangu sija experience kukaa polisi, kukaa ndani.
Kwa hiyo mahusiano na Wema Sepetu yakoje sasa hivi?
We don't talk at all for now. We don't talk, lakini back at two weeks before here tulikuwa tunaongea tu vizuri. Hatujaongea. Sijui tukikutana ila hatujaongea kabisa. Sijampigia simu, sijai kumtext. Hajanipigia, hajanitext. So we don't talk.
Kwa hiyo ni kweli mko na uhusiano na Wema?
Yeah, kweli.
Okay. Ni msichana wa aina gani katika muda mfupi ambao umekuwa naye?
Wema ni msichana mzuri, ana upendo, muelewa, ana mapenzi ya kweli. Msichana mzuri kama msichana mwingine tu. Yaani sijaona kasoro kubwa ambayo yeye anayo tofauti na msichana mwingine. Ni mzuri, anajua kukea, ana real love. Pia ana mapungufu yake, lakini mazuri ni mengi kuliko mapungufu.
Okay. Kutokana na umaarufu ambao umeupata katika hiki kipindi kifupi ambacho kupitia uhusiano wake, matangazo, Vodacom wapi, na pamoja na kwamba umepoteza ubalozi wa Oxfam na baadhi ya deals, kuna namna yoyote ambayo umefaidika zaidi na umaarufu huu ambao umeupata?
Mi kwanza ni maarufu kitambo, muda mrefu. So watu wasi confuse kwa sababu ya Wema. I used to do my thing back in the days. Lakini kuwa na Wema imenisongezea vitu, nisiwe muongo, kuna vitu vimeniongezea. Sababu nimekuwa nafahamika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, Kenya, Uganda. Kwa hiyo imenisaidia pia. Pia imenirahisishia kazi kwenye kazi zangu ambazo nafanya kidogo, imenirahisishia. Kwa hiyo pia hilo namshukuru Wema, japokuwa tumeishia vibaya kwa sababu umekuja wakati mbaya.
Okay.
That's all I can say.
Sawa sawa. Tutarajie vitu gani kutoka kwako? Labda kuna talents tofauti ambazo hatuzifahamu kutoka kwako, labda zaidi ya modeling. Tutarajie kumuona Calisah katika anga gani zingine tofauti?
Kesho tarehe 18, kesho I'll be launching my thing. Siwezi kuongea ila kesho vitatoka vitu vitatu vikubwa. Vikubwa sana. Kwa hiyo watu wakae tayari. Siko tu kimya, I'll be doing my thing. Kuna vitu vitakuwa launched kesho. Nitawapa taarifa. There is my TV show coming out kesho pia. Vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo watu wasione mimi nimekaa kizembezembe tu, kuna vitu vingi vinakuja. Katikati nishafanya vitu vingi vikubwa.
Okay, asante sana mzee.
Thanks a lot, mwanangu.
Poa poa.